Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Sasa leo story inamhusu mchekeshaji maarufu sana nchini Tanzania na ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, Emmanuel Mathias, lakini wengi sisi tunamfahamu kama MC Pilipili mwenye miaka 34, na mwenzake wameachiwa huru kwa dhamana kwa kesi ya kuchapisha maudhui katika mtandao bila kuwa na leseni ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania anayozungumzia TCRA, ambao ndio wenye dhamana ya mawasiliano hapa nchini Tanzania. Sasa mbali na Mathias, mshtakiwa mwingine katika kesi hiyo ni Heriel Clemens miaka 25, ambapo wamesomewa mashtaka yao na wakili wa serikali Constantine Kakula mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Augustine Mbando. Sasa wakili wa serikali Constantine Kakula yeye alidai kuwa wawili hao walitenda kosa hilo kati ya Novemba 17 mwaka 2013 na Mei 2 mwaka 2019 wakiwa katika maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam. Sasa Kakula ambaye alisaidiana na Batilda Mushi alidai mbele ya hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Augustine Mbando kuwa katika kipindi hicho MC Pilipili na Clemens walichapisha maudhui kwa kutumia televisheni ya mtandao, yani online TV inayojulikana kwa jina la MC Pilipili bila kuwa na kibali cha TCRA. Washtakiwa baada ya kusomewa shtaka lao walikana kutenda kosa hilo. Kwa upande wa mashtaka ulidai kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, ambapo wakili wa utetezi Jebra Kambole aliombea dhamana washtakiwa hao. MC Pilipili na Clemens waliachiliwa huru kwa masharti ya dhamana ya kuwa na mdhamini mmoja mwenye barua kutoka kwa mtendaji wa kata na barua pia ambayo imechapishwa kwa mkurugenzi wa manispaa anakotokea mdhamini huyo. Hii ni Kismaty TV, mtazamaji endelea kusubscribe YouTube channel yetu kama Kismaty TV, lakini pia endelea kutembelea mitandao ya kijamii kama Kismaty TV katika Instagram, katika Twitter na katika Facebook pia.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.